Asante sana Mheshimiwa Spika. Wacha leo ilikuwa masaa ingine ya kusalamiana. Asante sana Mr. Speaker. I respect you, sir. Mimi nimesikia tumeambiwa tumepewa direction tuongee ajenda mbili. Ya kwanza, Ruto ni Kibaki. Ya pili, Raila amezuiwa. Unajua hizi vitu vingine mimi sioni. Nani anazuia Raila Kenya? Kama Raila aenda mpaka kwa kina Gachagua na akadance reggae na akakataa kusimama rais akiongea. Sasa Narok ni nini? Narok. Unajua kuna vitu vingine hata hawa askari ni wana akili. Stop trying to intimidate somebody is you can't. Ile information ako nayo hautaizuia. Ile ujumbe ako nayo hautaizuia. Utazuia Raila, lakini ujumbe ya kwamba Wakenya wako na njaa hutaizuia. Hiyo ujumbe iko mpaka kwa nyanya yao. Hao wanazuia Raila. Hakuna mama ako na pesa Nairobi Kenya. Nashangaa sana ati somebody called a police officer. Yaani wale walichaguliwa wakakimbia mbio, hata kuna mahali walisoma. Akapewa kazi haina profession. Unajua kuna kitu kingine nashangaa. Mtu wa welding, mtu wa randa, mtu wa sijui plaster, alafu na police officer ni the same. Kila kitu practical. Hata paka anaweza fanya hizo kazi. Hata paka analinda Kenya. Si lazima hao walinde Kenya. Si kuna robots. So si hata wazuia Raila ovyo ovyo ujinga ingine ya kusumbua Raila Amolo Odinga. Na waambie hiyo kazi yenu haina profession. Sijaiona institution yoyote ya government ama university ya kusomea ati police officer. Umewahi sikia kitu? Alafu nakuja kuzuia rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ati asiingie mkutano. Bwana, tafadhali kuja utuue. Mimi nilikuambia ulisema mambo ni matatu. Mimi nibaki na hiyo moja yako na ngojea zaidi sana. Hiyo moja ndio nibaki nayo. Mambo ni matatu: kuoa, kuzaliwa, kuoa na kukufa. Na baki na moja. Kuja ufanye mambo matatu hii. Niende mbinguni kajua nimemaliza ile ardhi yote ya Kenya nimemaliza. Nimezaliwa, nimeoa, nimekufa. Nimemaliza, hakuna kitu nimebaki nayo. Hata nangojea, hata Mungu ndiye anachelewa. Kwa nani atakufa? Yeye atakufa. Hata David, I'm telling you my friend, King David was a very powerful king. But aliambiwa na Mungu, jua nini? Vinadhulumu hao watu, mabibi zako wanatambwa na wachokora. Na walitambwa na chokora. Hata wewe mkiwa hapo na hiyo nguvu yenu yote, juani siku moja mtabaki. Sasa Moi family tujui hata juangi Moi iko. Lakini ilikuwa kusema sisi vijana wa Moi iliisha. Hakuna mtu aimba hata paka jui. Sasa wewe ndio nani? Power Uhuru alikwambia this thing is temporary. This thing is temporary. Usione Ruto, usikuje kwako hiyo nguvu, ukuwa na ujinga mingi sana uone kama wengine wajinga. You will go.
Summarize imeisha.
I'm summarizing by saying so because iko na ujumbe wa Kenya. I say summarize, lazima nipitishe ujumbe kwa hao maserikali. 2 minutes ni wachane nayo. Mimi jaribu kuambia serikali it is temporary. Hata State House wengine hawakuiona. Ulikuwa why? Ulikuwa youth. But umebatia kuwa pale. So don't try and intimidate others. Kwani unafikiria watakuwa? And I'm telling you my friend, sisi kama wale vijana Subaru wa Raila Amolo Odinga kutoka Jacaranda tumesema no and no. Never shall you intimidate somebody called Raila Amolo Odinga. Kuja tupige hapa haina shida, lakini wachana Raila Amolo Odinga. We are the soldiers. Why do you fight the senior? And soldiers are in the gate. Piga soldiers kwa gate, wachana senior. Alale. Unajua mimi nikilala nisikie nipigwa na mawe juu Raila na Raila amelala safi. Mimi niko sawa. Hadi kata mbinguni hakuna kitu kama hiyo. Ati mtu anasema nini?
Ah, imeisha.
We wacha hii maneno, walikuwa hapa, walikuwa kwa mpira huko. Waende huko.
Ah, wacha wengine waongee.
Ah ah.
Number 2.
Hakuna nao, we kata hiyo kitu sasa.